Unajua, unapomwambia Mungu niko busy, kwa lugha nyingine unamwambia Mungu ulikosea sana kunipa kazi. Kwa sababu singenipa ningekuwa nahudhuria. Sasa kosa lako ulinipa. Ndio yale yale ya Adamu. Mungu anamuuliza umefanya nini? Anasema kosa sio la kwangu, kiherere chako cha kunipa huyu. Mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa silagi hayo matunda hayo, ukaniletea huyu ndio kasababisha haya. Badala ya kusema Mungu tusamee, tumebugi na switi wangu hapa, tukatukana na kile ambacho sio chenyewe, tusamee, anamrushia mpira mwenzake. Ana bahati tu wanaume wengine hawakuwepo, Eva angetoroka kabisa kwamba yani mimi nilikuwa nachakalika kwa ajili yako alafu unanigeuka. Sasa unataka kusema Mungu alikosea kukupa kazi? Unataka kusema Mungu alikosea kukupa duka? Unataka kuniambia Mungu alikosea kukupa miradi ulionayo mpaka unaona hiyo inachukua sehemu ya Mungu? Na ndio maana hata kuja kwako hapa kanisani, kilichokuleta unalipia siku yako ya mazishi ili ukifa tuje tukuzike Kikristo, kwa sababu unalipia kila Jumapili, unakuwepo ili watu wajue huyu ni mwenzetu. Lakini kiukweli maisha yako ya kiroho yako ovyo. Mambo ya Mungu kwako hayana kipaumbele. Ndio maana wakati mwingine unafika mahali unalinganisha, leo niende kwenye ibada au niangalie mpira? Niende kwenye ibada au nicheze bao au karata? Niende kwenye ibada au niangalie maigizo kwenye TV? Niende kwenye, yani mambo ya Mungu unayakompea na vitu vya kidunia. Samahani mchungaji, leo siwezi kufika, timu yangu linacheza, timu yangu iko uwanjani. We tangu lini umekuwa mzungu wewe? Ya kwenu Taifa Stars ilishashindwa kwenda. Acha kujipendekeza kwenye vitu vya watu. Oh, yangu yangu. Yako tangu lini? Ina maana wewe hapa ni mkimbizi au ni raia wa nchi nyingine? Una kibali cha kuishi hapa? Kuna watu mtakuja mkamatwe na uhamiaji nyie. Kujibambikizia kwenye manchi ya watu. Oh, nchi yangu Brazil. Wewe ni Mbrazili kweli wewe? Wewe mdengereko wewe. Wewe Mchaga kabisa, Mnyakyusa wewe. Tunakufahamu na kwenu Mwakaleli. Unaanza kusema wewe mimi Mbrazili. Mbrazili kuanzia lini? Ya kwako Stars. Kama inafanya madudu ndio ya kwako. Acha kuhamia kwenye. Sasa una compare vitu vya Mungu na vitu vya kidunia. Paka unamweka Mungu ni wa akiba. Yaani unakuja kumwabudu muda wa cheka time. Maana Jumapili ni cheka time. Hivi unajisikiaje wewe unapigiwa simu na mtu unakimbia kwenda kuchukua simu? Alafu unapokea anasema unafikiri hata nilikuwa na maana yani nilijiunga salio, sasa nikaona muda unaisha. Nikasema basi ngoja nimpigie ili nimalize salio. Yaani mimi unanifanya dasibini ya muda wako.